Kujua mengi kuhusiana na tamthilia hii, lakini kwa sababu mwalimu Omuhaka ndo kuingia sasa, aweze kukusabai kabla tuendelee kusonga mbele. Mwalimu Meshack Omuhaka, hali vipi? Shughuli zipi? Vipi? Kuchelewa kidogo, kipi kilijiri uliko?
Asante kwa kunikaribisha hapa. Bado mimi ni mwalimu Meshack Omuhaka, mwalimu wa shule ya upili ya Moi Kamusinga. Changamoto za barabarani tu pale hapa na pale, lakini mwishowe tumefika. Tuendelee na tamthilia Bembea ya Maisha.
Mwalimu Odera alikuwa anasema kwamba alikuwa na kushuku japo kidogo tu, sijui kwa nini, lakini sijui kama
Wache huyo ana
Wajua anapenda chai huyu. Sasa ni chai, chai ya kawaida tu huyu.
chai gani? Chai gani? Kuna aina mbalimbali za chai.
Unajua huyu ni mchungaji anapenda chai. Kwa hivyo
Kwa hivyo chai
Unajua wachungaji lazima tunywe chai. Chai muhimu asubuhi. Ukisoma Biblia pale, ushirika hapa na pale.
Kwa hivyo nathibitisha sio barabarani tulikuwa ni chai.
Chai.
kushuku, dhana ya kushuku. Kushuku, unajua kama ni kushuku, nilimshuku kwa sababu ya hilo, lakini mwenyewe nimepitia barabarani kule na ni kweli hali haijakuwa nzuri vile. Kwa hivyo namwamini njia imekuwa mbaya.
Unamwamini.
Maafisa wamekuwa wakisumbua pale na hapa, lakini tunashukuru amefika.
Wanatulinda wale walinda usalama.
Tuangazie pale tamthilia mpya, wanafunzi washaanza kuiangazia, wanaichukuliaje haswa, Mwalimu Omuhaka?
Kwanza tuseme kwamba wiki iliyopita, Jumamosi iliyopita, tukaangalia mtiririko wa onyesho la kwanza na onyesho la pili. Katika ile sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza tukawa tunaona mazungumzo kati ya Sara na mume wake Yona, alafu sehemu ya pili, onyesho la pili tukaona mazungumzo kati ya Dina na mtoto wake Kiwa. Sijui Bwana Odero anaweza tueleza iwapo wanafunzi pale shuleni wamepata vitabu au bado. Pangu najua bado hawajapata.
Kwa sababu naambiwa vile vile katika maeneo mengi bado, kashuka katika shule nyingi bado.
Vitabu bado, lakini wajua sisi tulipata afueni kwa sababu wanafunzi wetu wameshiriki katika kuigiza huu mchezo wa Bembea ya Maisha.
Naam.
Kwa hivyo wameishabikia sana kazi hii, wanafurahia, wanajua hadithi inaelekea vipi, mtiririko hapa na pale. Kwa hivyo sisi wanangoja tu, tunatumaini iwapo kitabu kitaletwa hata leo, wanafunzi watakuwa sawa, watakuwa sawa. Lakini nadhani serikali vile vile pia inafaa ifanye hima, kwa sababu tunaangalia kidato cha pili wanaingia kidato cha tatu. Muhula wa tatu umeisha, wanaingia kidato cha tatu. Kwa hivyo sasa hivi wanafanya chozi la heri, wengi wameanza na chozi la heri, lakini tunaangalia muda ambao upo, si muda ambao unaweza tosha, kwa mfano kujipanga vizuri katika hadithi fupi na vile vile tamthilia. Kwa hivyo tungeomba tu kwamba serikali nao wafanye hima.
Anachomaanisha Mwalimu Odero hapa, Mwalimu Omuhaka, ni kwamba wanafunzi kama sio katika shule ya upili ya Kamusinga, shule kama vile kwa mfano huko Katakwa, Moding, pengine huko Musikoma na kadhalika, kwa sasa tunavyozungumza pengine hawana hata habari kuhusiana na tamthilia hii, ama unamaanisha nini hasa?
Kweli kabisa. Ndio sababu ni muhimu kwa huyo huyo mwanafunzi kufuatilia kipindi chenyewe, manake atakuwa sasa na ile taswira wakati atakutana na kitabu, anaingia ndani na kuendelea na kusoma.
Asante mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi 0705780844 ikiwa basi utakuwa na swali lolote kuhusiana na Bembea ya Maisha, tamthilia safi kabisa ambayo basi inatainiwa kwa sasa mpya kabisa. Ndio stesheni ya pekee ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuchanganua na kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na tamthilia hii. Baadhi ya maswali ambayo unatarajia tutakuwa tukiangazia hayo baadaye, lakini kwa sasa tunaangazia mtiririko, na kwa faida ya mwanafunzi ambaye pengine ndo mara yake ya kwanza kusikiliza, pengine kwa muda mchache mno, Mwalimu Omuhaka, tuanzie pale kidogo tu kabla tuanze ama kabla tuendelee tunakotarajia kuanzia leo.
Onyesho la kwanza, Sara ni mgonjwa amelala pale nyumbani. Yona ameingia anataka chakula, hamna chakula. Kuna mazungumzo, wanazungumzia kuwajibika kwa mtoto wao Neema, jinsi ambavyo wameshughulika kuhakikisha mama amepata matibabu, kuhakikisha kwamba wazazi pale nyumbani wana wafanyikazi, Kuna majibizano, Yona akishikilia kwamba ni jukumu la Neema kuhakikisha kwamba haya yamefanyika, Sara akishikilia kwamba sio jukumu la Neema, kwamba yeye ni kuwajibika tu na kujitolea kwake. Lakini baadaye wanakubaliana kwamba kwa kweli Neema amejaribu kadri awezavyo. Onyesho la kwanza linaisha kwamba Dina atakuja kusaidia na mapishi. Onyesho la pili tunamwona Dina yule akiwa na mtoto wake Kiwa, na katika hilo onyesho ni onyesho muhimu kabisa, maanake ndipo tunajuzwa mengi kuhusu ndoa ya Yona na Sara katika maisha yao ya awali, zile changamoto walizopitia, ule utasa, kusimangwa na jamii na mambo kama yale yote utayapata pale katika onyesho la pili. Na onyesho la pili linaisha pale ambapo Dina sasa anaondoka kwenda kwake Sara kuhakikisha kwamba mapishi yamefanyika ili Yona apate chakula. Kwa hivyo moja kwa moja sasa tunaingia katika onyesho la tatu.
Tuanzie pale onyesho la tatu, Mwalimu Odero.
Naam. Onyesho la tatu sehemu ikiwa ni ya kwanza ni nyumbani kwake Sara. Kumbuka Dina alikuwa aje pale amsaidie Sara katika shughuli za upishi na kadhalika. Kwa hivyo nyumbani kwake Sara, Dina amefika kumsaidia Sara baada ya kutumiwa wito au ujumbe wa kuja kumsaidia kwa sababu Yona alikuwa anahitaji chakula kidogo. Kwa hivyo anapofika pale, onyesho linaanza pale ambapo Dina anaonja mchuzi. Anaonja mchuzi, anamwambia Sara, u tayari dadangu. Na Sara anasema heri uwe tayari kwa sababu maswali yake mengi Yona yatakoma kwa sababu amekaa muda mrefu tu hajapata chakula. Na Sara anashukuru Dina, anamwambia nashukuru, ni vizuri ulitikia wito na umekuja kunisaidia. Iwapo ungekuja maji pengine yangezidi unga.
Unga.
Kwa hivyo tukianza pale tu ni mazungumzo ya kawaida baina ya rafiki wawili ambaye ni Dina na Sara. Dina ashafika pale nyumbani, tayari ameanza kuandaa mchuzi, mapishi yanaendelea bado, ni mchuzi tu upo tayari, lakini bado anaendelea na maongezi yanaendelea pale. Na vile vile Dina anamwambia Sara kwamba Mungu hamwachi mja wake. Mungu hamwachi mja wake sababu gani? Matatizo ambayo anapata siku zote anapata afueni, hata leo hii alimshinda, lakini amefika kumsaidia. Kwa hivyo anashukuru tu. Lakini Sara naye bado anasema kwamba moyo nayo hauishi dukuduku. Moyo hauishi dukuduku.
Dukuduku.
Mazungumzo yale yanaendelea, wanaingia katika wanatupeleka nyuma kidogo kutuonyesha zile changamoto ambazo yule Sara amekuwa akizipitia. Tunamwona Dina anamwambia kwamba iwapo haya yangekupata pale awali pengine haungewezana nayo, hizi changamoto za ugonjwa na kadhalika. Lakini anashukuru kwamba yuko naye yule Neema ambaye anamsaidia, na mazungumzo yao yanaendelea kunoga, wakitaja jinsi ambavyo zile changamoto katika ndoa ya Sara, zile changamoto za maradhi ama jinsi zimekuwa ni donda sugu tuseme katika maisha yake, lakini kuna ule urafiki wao na kuna ile imani ya Sara ambayo imeweza kuwakuza hadi kufikia pale. Kwa hivyo haya mazungumzo yanaendelea, yanafika hadi kiwango cha kwanza kuzungumza kuhusu aliko huyu Yona, ameenda wapi, na wanaingia katika mazungumzo ya jinsi ambavyo wanaume wa Kiafrika hawawezi wakafanya shughuli za pale jikoni.
Na pengine kuendelea zaidi.
Labda tuendelee tu mazungumzo yao ya watu ambao ni wawili wanawake pale jikoni wanazungumzia masuala ya kawaida ya maisha, haswa ndoa, na kuna swala la Yona pale vile vile linazungumziwa. Lakini Dina anamwambia Sara kwamba kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa Manani. Kwa sababu gani anasema hivyo? Sara ameshazungumza mengi. Wakati wanazungumza tu pale amemwambia jinsi alivyopitia matatizo, moyo ukafa. Anamwambia kwamba asibabaike sana na maisha, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika katika dunia hii Mungu huwa anajua. Na ndio maana pale kuna ujala unadhihirika kwamba mipango ni ya Mungu, binadamu hana uwezo wa kupanga. Na inanikumbusha methali ambayo tunapenda kuzingatia sana haswa katika fasihi kwamba wino wa Mungu haufutiki, au tunasema kwamba liandikwalo ndilo liwalo, kwamba wewe kama binadamu waweza panga mengi sana, lakini Mungu ana yake.
Haufutiki. Naam.
Utapanga leo hivi hivi, kesho Mungu anapanga mengine. Kwa hivyo usitarajie kwamba kila siku maisha yako yataendeshwa na jinsi wewe mwenyewe umepanga.
Umepanga. Naam.
Na vile vile Sara ni mtu ambaye anapenda shukrani sana. Anamshukuru Mungu bado tu katika maongezi yao kwamba anasema kwamba maradhi hayo yamemshika, lakini anashukuru Mungu kwa sababu bado ni mzima. Na pengine kushukuru kwake Mungu ni kwa sababu ya neema Tulizungumza pale awali katika kipindi ambacho kimetangulia kwamba Neema anafanya wajibu mkubwa sana katika kuikuza familia hii, na tutapata kule mbele kwamba Neema kujukumika kwake kutamletea shida nyingi sana kati ya yeye na mmewe, na ndio maana anasema kwamba yeye anashukuru. Kumbuka alipewa watoto ambao wote ni wa kike, na hao watoto wakiwa wa kike, jamii ikazungumza sana, ikasema hana mrithi, watoto ni wa kike, familia haiwezi kukua katika tunasema kwamba jamii ya Kiafrika kiujumla tunataka mtoto lazima awe pale wa kiume, lakini bado yeye aliyafunga macho, akafunga masikio, hakusikiza sana za watu, akaendelea kuumia, kukwazika ndani ya roho, lakini akasema yeye atashikilia watoto wake wale, akaenda. Na ndio maana anasema kwamba mimi namshukuru Mungu haswa kwa hawa alionipa Mungu. Anasema kwamba nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Kwa hivyo aliridhia tu kwamba ni sawa, Mungu amenipa watoto wa kike peke yake, sina wa kiume, wacha nitumie wale ambao wapo.
Shukrani.
Kuna watu ambao wanahitaji watoto na hawana.
Naam.
Sasa yeye alisema kwamba yeye atashukuru tu Mungu. Katika maongezi yao na Dina, Dina ajaribu, unajua Dina anamuelewa sana Sara kwa sababu ni marafiki. Hata katika onyesho ambayo tumetangulia, Dina na Kio walikuwa wanazungumza akiwa anamueleza kuhusu nani huyu Sara. Kwa hivyo Dina anajua mengi sana katika maisha ya Sara, na ndio maana katika maongezi yake yeye anaambia Dina kwamba yeye ako sawa tu na anamshukuru Mungu na atakuwa mchache wa shukrani sana iwapo hatamshukuru. Na hata kama ni wewe utaona kwamba umekaa muda mrefu bila watoto, ukapata watoto japo si wa kiume, lakini angalau una mtoto, lazima ushukuru.
Naam.
Kwa hivyo yale mazungumzo yanaendelea. Wanawake wawili wako pale jikoni, maji yametokota. Hatujaelezwa wanapika nini, lakini pale maji yanapotokota, Mluya kama mimi anajua ni ugali. Sima lazima ipikwe pale jamani. Kwa hivyo maji yametokota.
Na kuna mchuzi pia.
Sio uji
Kuna mchuzi ulikuwa tayari. Kwa hivyo bila shaka sasa ni sima tutayarisha.
ama uji.
Haiwezi kuwa uji jamani. Kwa hivyo maji yametokota, wanafurahia kwamba chakula kitakuwa tayari. Ni katika huo muktadha ndipo Dina anauliza yuko wapi huyu mwenzako, mwenzako akiwa ni Yona. Yona ameenda wapi? Kisha naye Sara anamweleza kwamba Yona alikuwepo aliponipata kwamba hata kiberiti hakijawashwa hapa nyumbani, chakula hakijaonekana, akaenda shughuli zake. Naye Dina anashangaa iweje kwamba akakuitisha chakula katika hali yako hii ambayo uko nayo. Lakini naye Sara anamweleza kwamba wanaume ama waume wa Kiafrika wao wanatarajia kwamba lazima watapewa chakula. Unaona, wanazungumza wanasema kwamba kuna vyumba vichache ambavyo mwanaume wa Kiafrika hujua. Yeye hujua pale sebuleni, chumba cha kulala na pengine pale msalani. Mambo ya jikoni hana uhakika. Kwa hivyo anatajia kwamba
Katika Kiafrika mambo huwa hivyo eh?
wa Kiafrika tu wengi wetu hatujui hata rangi ya sahani zetu au zile sufuria zafanana namna gani. Kwa hivyo anasema kwamba hata anataja kwamba iwapo mke ataondoka duniani kabla ya mume, yule mume anakuwa kama ni mlemavu katika nyumba yake, kwa sababu kuna mengi katika ile nyumba ambayo hayajui.
Naam.
Kwa hivyo wanatupa ile picha au ile taswira ya mwanaume wa Kiafrika au ile taasubi ya kiume ambayo imetawala katika miji mingi katika utamaduni wa Kiafrika, kwamba mwanaume yeye amesalia kwamba ana jukumu lake na jukumu lake ni kwenda shughuli pale nje, akirudi mke awe mgonjwa awe asiwe mgonjwa, lazima chakula kiwe pale. Na ndio sababu Sara katika ugonjwa wake akawajibika, akahakikisha kwamba amemuita mwenzake Dina aje akaweze kushughulika kuhakikisha kwamba huyu Yona amepata chakula. Kwa hivyo katika haya maongezi, mazungumzo, tunapata kwamba kuna ile nafasi ya mwanaume, kuna ile nafasi ya mwanaume wa Kiafrika ambaye ni mtu ambaye pale nyumbani kuna shughuli ambazo zimetengewa wanawake na katu hazitafanywa na mwanaume.
Na kuna zile
Hata iwapo huyu mwanamke amezidiwa, bado hazitafanywa na mwanaume. Hata anashangaa siku atakapokuwa akienda kliniki, basi itakuwaje? Manake anastahili kwenda kliniki.
Kwa hivyo kuna yale maswala ya mwanamume, kuna yale maswala ya mwanadada.
Ni kwa kweli kabisa.
Naam mwalimu.
Na labda tuniendelee pale ambapo Mwalimu Mwaka amezungumzia. Nadhani taswira ambayo inajijenga hapa ni taswira kwamba wanawake hao wawili wanaelewa ni nini haswa kinafanyika katika jamii hii. Kwamba anasema kwamba ni jamii imewaweka hapo hao wanaume wao, kwamba sisi wenyewe tumewakubalisha kufanya hivi kwa sababu ya mila na desturi.
Kweli.
Na Iwapo tena anasema kwamba hata yeye mwenyewe Yona angekuwa anaridhia kumsaidia Sara, pengine hangeweza, kwa sababu jamii ingesema vipi kuhusu tendo lake la kumsaidia mkewe. Anasema kwamba bado ingerudi pale pale, angefedheheshwa, angeongelewa vibaya na kadhalika.
Ingevuliwa nguo kwa kweli.
Kwa hivyo yeye anasema kwamba hata kama ana uwezo wa kusaidia, pengine hangeweza kusaidia. Lakini pale pale swala la kliniki aliyotaja mwalimu linajitokeza kwamba Sara anashangaa akienda kliniki itakuwaje, kwa sababu sasa hivi yupo ni mgonjwa, lakini Dina amekuja kusaidia. Lakini itakuwaje wakati yeye sasa atatoka, kwa sababu anafaa kwenda kliniki. Na anapotaja swala la kliniki sasa ndio Dina anashangaa, kwa sababu Dina anasema mara nyingi unanituma kutafuta tikiti, inakuwaje leo sija kutafutia tikiti, au unaenda na ndege? Kwa hivyo alikuwa wanataniana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni watu ambao wana uhusiano wa karibu.
Wa karibu.
Lakini katika kutaniana, Sara anacheka, anasema ndege itoke wapi?
Karibu kabisa.
Akarudi pale pale kwamba tikiti haijakatwa.
Hajakatwa.
Lakini Sara akamwambia la, Neema alisema kwamba yeye mwenyewe atakuja kijijini kumtafuta mwenyewe. Alafu Dina akasema kwamba oh, nasikia siku hizi ana gari yule binti. Akamwambia Mungu amembariki. Huo sasa ni Sara anamwambia kwamba Mungu amembariki, ana kigari kidogo tu cha kutumia. Alafu wanacheka wote. Na Dina anashangaa, anamuuliza anaipeleka mwenyewe kwani? Inakuonyesha jinsi gani ufanisi ipo katika ndoa hii, japo kulikuwa na matatizo, kwa sababu Dina ni kama haamini kwamba mwanamke au mtoto wa kike anaweza na si kukuwa nayo tu, kuliendesha yeye mwenyewe.
Anapaswa kuwa na gari.
Kuliendesha mjini kwanza.
Atoke mjini kwanza, aje hapa kijijini, amchukue mamake na ampeleke hospitalini.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo la fanaka sana katika familia hii, kwa sababu Dina anasema anasikia huko kijijini kuna majumba makubwa, barabara zipo nyingi, na vile vile magari ni mengi kuliko hata watu wengine wenyewe pale pale mjini. Lakini katika mazungumzo hayo wanamaliza na Dina vile vile anasema kwamba alisikia. Kwa hivyo Dina anasikia sana. Sijui anasikia wapi. Lakini anasema tu nilisikia. Swala la gari nilisikia. Sara anasema ni sawa, ndio ana gari Neema. Tena anasema anasikia ni dereva hodari sana. Sasa hatujui anasikia wapi.
Anasikia wapi hasa?
Lakini anasikia sana. Kwa hivyo anaonekana mtu ambaye ana mengi, ambaye anajua kuhusu familia hii, kuanzia kwa jinsi Yona alivyokaa na Sara, walivyokaa na utasa na ugumba, kufikia sasa ambapo Neema yupo mjini anafanya kazi, bado anajua mengi kuhusu familia hii. Lakini onyesho linaishia pale pale ambapo Dina anaaga Sara na Sara anatoka nje. Na kutoka kwake nje ilikuwa kwa sababu ya moshi. Wakati wanaendelea na mazungumzo, kumbuka walikuwa wanapika, moshi ulizidi pale, moshi ilizidi pale ndani ya chumba cha kupika. Sara akaanza kukohoa. Na alipokuwa anakohoa sasa akatoka nje na onyesho linatamatika pale.
Natamatika.
Kwa hivyo kutamatika kwa onyesho hapa inafika mwisho wa sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza tumemaliza. Sehemu ya kwanza kulikuwa onyesho tatu. Onyesho la kwanza lilikuwa kwake Sara, tukatoka kwa Sara tukaenda kwa Dina, Dina akiwa na Kiwa, na tukarudi tena kwa Sara kwa sababu Dina alifaa aje kwa Sara. Sasa sehemu ya kwanza imekamilika na nadhani labda tunafaa kuenda katika sehemu ya pili sasa.
Sehemu ya pili. Naam.
Kweli kabisa.
Mwalimu Omohaka, sehemu ya pili.
Kwa hivyo onyesho la mwisho, onyesho la tatu sehemu ya kwanza limekamilika kwamba Neema atakuja na gari lake kumchukua mama ili waende kliniki kule mjini.
Naam.
Kwa hivyo sehemu ya pili, onyesho la kwanza, tunaanza mama amechukuliwa, amefika kule mjini. Kwa hivyo tunaona kwamba wako pale sebuleni nyumbani kwake Neema. Hii ni nyumba yake Neema na mume wake Bunju. Wamefika tu, ndio wamefika mchana ule baada ya safari ndefu ya kutoka kijijini kuja mjini. Tunamwona mama na binti yake wanazungumza tu pale sebuleni mchana. Kuna joto jingi tu. Kwa hivyo mazungumzo ya mama na binti yake Neema yanaanzia pale, yanaanza kwa kutaja kwamba kuna joto jingi sana pale jijini, naye mama anamwambia hata sio hapa jijini peke yake, hata kule kijijini joto limezidi kabisa, hata mimea imekuwa ni dhaifu kabisa. Na haya yanapelekea wao kuzungumzia kwamba iwapo mimea pale kijijini ni dhaifu, inamaanisha kwamba mazao pia yatakuwa duni, na iwapo mazao yatakuwa duni, wafanyabiashara watawauzia bidhaa wale watu walio kule mjini, akina Neema na wenzake watauziwa bidhaa kwa bei iliyo ghali kabisa. Naye mama Dakia kwamba ni kweli itabidi muuziwe bidhaa kwa bei ghali, kwa sababu iwapo hazikupatikana pale kijijini basi itapelekea kwamba lazima zipatikane. Kwa hivyo mazungumzo yanaanzia pale. Huyu ni mama amefika mjini kutoka kijijini, wako na binti yake, wako pale sebuleni, wamepumzika. Mazungumzo yanaanza na yanaanza tu kwa wepesi wa hali ya anga ilivyo na ulinganishi wa hali ya anga kati ya mjini na pale kijijini.
Baada ya mazungumzo,
Sara anaenda miayo, na kwa kawaida mtu akienda miayo kuna vitu viwili, aidha amechoka au anahisi njaa.
Njaa.
Kwa hivyo Sara anaenda miayo, na anapoenda miayo Neema mtoto wake anagundua kwamba mama yake ni kama amechoka. Kwa hivyo Neema anamwambia, mama, ninaona ni kama umechoka. Kisha wanarejelea safari. Anasema kwa sasa safari yenyewe imekuwa ndefu. Na Sara anamuonea huruma sana Neema. Anasema mimi nimekuwa nimeketi, wewe ukiendesha, wewe ni nahodha. Kwa hivyo anasema iwapo sisi hali zetu watu ambao walikuwa wamebebwa tu tuko hivi, sembuse nyinyi manahodha.
sembuse wewe. Naam.
Na mazungumzo yanaendelea kwamba ni kweli Neema anamwambia nyumbani ni mbali na mjini.
Mbali.
Kwa hivyo tunaona kwamba kijijini kwa kina Neema, mahali ambapo Sara ana nyumba kule ni mbali sana na mjini. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alibebwa, lakini amechoka. Kando na ugonjwa wake wa kawaida alikuwa amechoka. Lakini Sara ana huzuni. Huzuni ya Sara ni kwa sababu ya maendeleo pale kijijini. Sara anapiga darubini ya mjini na anarudi kijijini kwao. Anasema kwamba hamna maendeleo kijijini. Na anaendelea kudakia kwamba yeye akiwa mtoto mdogo wameahidiwa tu masuala ya maendeleo. Kila wakati wanaambiwa maendeleo yaje. Sasa hivi amefika mtu ambaye ni mzima, ana watoto, mtoto kama Neema ambaye ana kwake, ana wajukuu, lakini kufikia sasa bado maendeleo yenyewe hayapo. Kwa hivyo anaanza kukata tamaa. Kwa hivyo dhana ya utamaushi unajitokeza pale kwamba anaona kwamba maendeleo ni kama hayatakuja. Ukitaka kila kitu kizuri lazima uende wapi? Mjini. Na alipokata tamaa, Neema anamwambia mama, usiseme hivyo. Usiseme hivyo kwa sababu si vizuri kukata tamaa. Ndio maana nikasema kwamba kauli ile ya kwanza ya Sara ya huzuni inaleta dhana ya utamaushi kwamba Sara anatamauka.
Naam.
Na ndio maana Neema anamwambia kwamba asikate tamaa. Na Neema vile vile anakubaliana na swala la maendeleo kutokuja kijijini, kwa sababu ni kitu ambacho ni wazi, unaona tu. Ndio maana anaambia mamake kwamba usemayo mama ni ukweli. Lakini mama bado anaendelea kusema kwamba shida ni hawa watu wanatuahidi tu. Wametuahidi, wanasema na wana maneno tu ambayo hawatekelezi. Na katika mazungumzo yao sasa ndio Neema anamuita mhusika mwingine ambaye anakuja sasa, mhusika kwa jina la Bella. Bella ni mfanyikazi wa pale nyumbani kwa Neema mjini. Kwa hivyo pale sasa Sara anamuita, kunradhi, Neema anamuita Bella. Anamuita Bella, Bella anaitika Be. Pengine mwenzangu wa
Kwa hivyo Bella, kwanza tuseme kwamba Bella sio msichana. Bella ni mama ambaye napelekewa kwa umri sawa na Sara. Kwa hivyo Bella ameitwa baada ya mama kupiga kwenda miao ya mara ya pili. Neema akajua sasa hapa kwa kweli kuna shida. Kwa hivyo akawa, Bella, chakula bado tayari? Na Bella yuko pale anasema kwamba mchuzi ulikuwa tayari, anaandaa sima.
Naam.
Ikawa sawa basi, harakisha, mama ana njaa. Na wakati tu Bella anaondoka tena, Neema akakumbuka, akauliza iweje kwamba ni jioni hivi na bado mtoto hajafika. Kwa hivyo kuna mtoto wake yule ambaye yuko shuleni. Akaambiwa kwamba hajafika leo, atachelewa kwa sababu wanafanya maandalizi kwa sababu ya siku ya mkutano wa wazazi. Na anamjuza Neema kwamba usije ukasahau, hakikisha kwamba umehudhuria. Neema anaonekana kushangaa kwamba oh, kulikuwa na mkutano fulani, na anasema kwamba siku hizi mambo ni mengi sana. Anaonekana kulalamika kwa kiwango fulani kwamba siku hizi mambo ni mengi, manake ametoka tu kijijini kumchukua mamake, ndio amefika mjini, yuko pale hata hajapumzika. Anaambiwa kwamba kutakuwa na mkutano wa wazazi ambao lazima ahudhurie. Hakujua kwamba mkutano wenyewe ulikuwepo, hakujua kwamba kuna maandalizi ambayo mtoto wake Lemi anahusika katika kufanya yale maandalizi. Kwa hivyo anaona kwamba mambo ya siku hizi ni mengi sana. Naye Sara anadakia, anamwambia kwamba hata sio siku hizi pekee, hata zamani pia mambo yalikuwa ni mengi, haswa yale ambayo yanastahili kutwikwa na mwanamke, kwamba majukumu ya mwanamke yalikuwa ni mengi sana. Kwa hivyo mazungumzo yanachukua sasa mkondo tofauti, yanatoka katika yale mazungumzo tu ya kawaida na kidogo tunaingia katika ufalsafa wa aina fulani kuhusu majukumu ya mwanamke katika jamii.
Majukumu hayo sasa ni yapi mwalimu Odero?
Labda tu Hii ni fasihi na kabla ya majukumu kuna vitu vinajitokeza wazi.
Naam.
Neema na Bella. Bella ni mfanyikazi, lakini inaonekana wazi kwamba Bella anajua mengi kuhusu mtoto wa Neema kuliko Neema mwenyewe. Inamaanisha kwamba kizazi cha sasa, swala la wajakazi kuachiwa jukumu la kulinda familia na watoto na mama kujukumika sana kupita kiasi, kwamba inaonekana kwamba Neema ni mtu ambaye ana vitu vingi anafanya.
Kweli kabisa.
Yeye anashughulikia mama, kuna kufanya kazi na kadhalika. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe amesahau iwapo mtoto anafaa kuwa shule anafanya mazoezi. Inamaanisha kwamba kuna swala la malezi pale. Tukiwa tunazungumzia maudhui tutaangazia masuala ya malezi kwa sababu yanajitokeza. Ilikuwa tu labda kwa faida ya mtazamaji tutaje tu kwamba masuala ya malezi yanajitokeza pale. Lakini nadhani Sara anakubaliana na Neema kwamba Neema ana mengi ya kushika na ndio maana anasahau vitu vingine. Lakini sasa kuna swala la watoto kwamba yeye anaambia Sara huyu anaambia Neema kwamba anakubaliana na swala lake la kushika ndoa yake kwa njia alivyoshika, kwamba alifanya uamuzi wa busara na anaamini kwamba ndoa yake iko sawa tu na ataendelea licha ya changamoto ambazo zipo pale, atashikilia mpaka mwisho. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mama ya Sara, mama ya Neema kunradhi, ambaye ni Sara, anamwamini sana Neema na ana imani kubwa sana kwa sababu ya jinsi anavyojiendesha na anavyoendesha familia yake. Lakini anamkumbusha kitu kimoja kwamba ashukuru amepata watoto ujanani. Kumbuka nadhani anarejelea swala la yeye kutopata watoto mapema. Anasema kwamba wengi wanataka watoto lakini hawapati. Kwa hivyo kila siku usisahau kushukuru kwamba ulipata watoto ukiwa bado ujanani.
Ujanani.
Kwa hivyo hiyo ni baraka. Lakini Neema akasema, lakini wewe je, wakati ulikuwa hujapata watoto na watoto wakaja, je, baba yangu aliridhia na alifurahia? Lakini Sara ni mtu wa busara, kwa sababu inavyojitokeza Neema anajua kwamba baba yake hakujukumika na alikuwa mtu ambaye ni mbaya.
Mhm.
Lakini angekuwa mama mwingine angesema kwamba ni kweli babaka alikuwa mbaya sana, alitutesa, alituvuruga.
Naam.
Lakini anamwambia hapana, baba alifurahi tena sana. Lakini Neema anaona hapana. Neema anamwambia ndiposa akatupiga vile, kututusi, kutufanya vile vyote. Lakini anamwambia wewe, nyinyi watoto hamjui baba yenu vizuri. Unaona? Kwa hivyo anaanza kuelezea nini kilitokea. Kwa sababu hawa watoto wanaona hapana, baba ametutesa, tumekuwa maisha magumu. Lakini anamwambia nyinyi hamjui baba yenu vizuri. Kwa sababu vishindo ambavyo vilikuwa pale katika ndoa vilikuwa vingi sana. Na Yona alivumilia na kufikia mahali ambapo sasa alianza kukua mbaya, kwa sababu kuna sehemu ukifikishwa kama mwanadamu unachoka.
Unachoka.
Watu wakawa wanaingilia ndoa. Pengine angekuwa yeye peke yake na familia yake angekuwa sawa, lakini shida ya watu kuzungumza kwa ndoa yake wakiwa kule nje, wazee wanamsukuma, jamii inamsukuma. Kwa hivyo akawa ni mtu ambaye ameingiwa na msongo wa mawazo na kadhalika. Ndio maana akaanza kuwatesa. Kwa hivyo Sara anaamini kwamba kuna sababu iliyopelekea Yona kufanya haya yote. Ndiyo anakubali na anajua kwamba Yona aliwadhulumu, lakini anasema si mtu ambaye alikuwa na kile kitu akadhulumu tu. Swala lilikuwepo la masuala ya kutopata mtoto wa kiume, yeye mwenyewe anamchukua huko nje kana kwamba si mwanaume kamili na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ilimpelekea kufanya hivyo vitu vyote. Kwa hivyo Sara ni mtu ambaye ni msamehevu ndani na ni mtu ambaye anaamini kwamba iwapo kitu kilitokea kwa sababu ya kitu fulani, basi tuliachie tu, tuangalie leo, tusiangalie jana.
Mhm. Jana. Naam. Mhm.
Kwa hivyo mazungumzo yale yanaendelea. Tunamwona mama ambaye amechukua nafasi ya mama na Neema ambaye amechukua nafasi ya mtoto, na mazungumzo haya yanampeleka Neema katika kumbukumbu za huzuni. Neema anaonekana kuhuzunika, hata ingawa mama anaendelea kumtetea mume wake, anamwambia kwamba nyinyi hamjaangalia vizuri, mkiangalia kwa undani mtagundua kwamba baba yenu huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwajibika, alikuwa mtu mzuri, lakini akasemwa na ikawa kwamba anastahili kupata mtoto wa kiume na kadhalika, na ndio sababu akaingilia mambo ya pombe. Hapa ndipo Neema anauliza, hii ndio ikawa ni sababu ya yeye kufutwa kazi ama kuipoteza ile kazi yake? Naye mama anasema ni kweli, alipokuwa mraibu wa pombe, wale wenye kazi, anataja kwamba wenye kazi wakamfuta ile kazi kwa sababu sasa ikawa hawezi endelea na kazi na ule uraibu wa pombe. Neema anasisitiza kwamba haya yote yanayosemwa na mama basi ni kweli, lakini haiwezi kuwa ni sababu tosha Ya huyu baba kuwadhulumu kwa kiwango ambacho aliwadhulumu, hata ikafikia kwamba anawashikia mkwaju kwamba sasa hawapendi. Neema anasema kwamba yeye alihisi kwamba baba hakuwapenda hawa, yeye pamoja na dada zake wawili. Anasema kwamba hatukuhisi kwamba baba anatupenda, lakini zaidi ni kwamba wewe mwenyewe hakukupenda. Manake anasema kwamba mama ndiye ambaye alipokea kichapo zaidi hata kuwashinda hawa watoto wenyewe, kwamba haya yote anayosema haiwezi kuwa sababu tosha ya baba kutuonyesha zile fadhila ambazo tuliweza kupitia katika mikono yake, awe kwamba alipoteza kazi, awe kwamba alikuwa ametafunwa na wanakijiji. Haya yote unayosema ni sawa, lakini haiwezi kuwa sababu tosha. Kwa hivyo Neema ameshikilia kwamba baba yangu alikuwa hajawajibika, na sitaamini kwamba huyu ni baba ambaye alinipenda, na sitaamini kwamba ni baba ambaye alikupenda. Mazungumzo yanasonga zaidi, anataja kwamba ile ndio ilikuwa ndio chanzo. Daktari ametaja hiyo ndio chanzo cha maradhi haya ambayo yanamkumba mama, kwamba yale masimango, zile vita zilivyokuwa pale nyumbani, ule ugomvi ambao hakatwa huko unaisha, ndio sababu mama katika uzeeni wake amepatikana na maradhi ya moyo.
Na ndio maana Sara anamwambia Neema kwamba mwanangu, usitake kuhoji alacho kuku, utachafuka roho bure.
Kweli kabisa.
Roho.
Lakini labda kuna mabadiliko fulani ambayo yanajitokeza kwa sababu tunagundua kwamba kazi ya Yona imeisha.
Mm-hmm.
Na ilipoisha, ikuisha tu, alianza kunywa pombe, pombe ikafanya yeye akatelekeza kazi na akawachishwa kazi.
Mm. Mm-hmm.
Akawa sasa kutoka kwa mwalimu anaitwa mlevi. Kwa hivyo Sara anasema kwamba pamoja na kero zake haikuwa rahisi kukubali kuanza kumuita sasa mlevi wangu.
Mm-hmm. Mm.
Amkubali kwamba ni sawa, alikuwa mwalimu, sasa hana kazi, ni mlevi.
Mm.
Kwa hivyo ilitokea ile kwamba amemtoa katika sasa hali ya kuwa mwalimu, anamuita sasa mlevi wake.
Mlevi wangu.
Mm.
Na hayo akaendelea. Lakini kando na hizi kero za kila siku, Sara anasema yeye alijua kwamba mtoto si nguo, huwezi kaomba popote.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ilibidi ajue namna ya kuishi na Yona. Yona na mapigo yake ya kila siku matusi, anataka mtoto wa kiume, lakini Sara anajua mimi si Mungu, siwezi pata mtoto wa kiume na mtoto pia mimi napewa.
Mm.
Sasa alijua tu kwamba ndoa inaweza vunjika, lakini acha niishi tu namna naweza ishi na huyu mlevi wangu.
Mm.
Na maisha yakaendelea. Lakini Neema anasema sasa wewe uliamua kuvumilia. Unajua sasa Neema ni mtu amesoma kidogo. Kwa hivyo ana ule ujasiri wa kuuliza mama yake. Anamwambia sasa wewe ukavumilia, ona sasa mahali umefika.
Mm.
Uvumilivu wako umekuleta sisi wote mahali tupo hapa. Mimi nina kazi. Nadhani kwa akili yake alikuwa anajiuliza, nina kazi, nimejaribu kumudu maisha yangu, nimewajibika, lakini kazi yangu, mshahara mimi si hata
Si utumii.
siuoni faida yake. Kwa sababu kila saa ni aidha mama ni nyumbani mgonjwa, pesa, dawa na kadhalika. Kwa hivyo anasema tayari imewaponza kama familia. Matatizo ambayo baba yake alileta yote inajidhihirika wazi, kuna matokeo yanaonekana moja kwa moja. Na ndio maana anaendelea kwamba maumbile ni tofauti sana, vidole si sawa. Kwa hivyo tusitake kupewa kila kitu na Mwenyezi Mungu, kwamba leo nimekipata hiki naomba hiki.
Mm.
Si haki kwamba utapewa kila kitu ambacho unahitaji. Kile ambacho unapata, ridhia tu, kubali, songa mbele na maisha yataendelea kama kawaida. Na ndio maana swala la bembea sasa linatokeza pale, kwamba ndiyo bembea ya maisha, kwamba maisha ni kama bembea.
Kweli kabisa.
Kumbuka tamthilia inaitwa Bembea ya Maisha, na bembea tulisema kwamba ni mchezo fulani unachezwa na watoto. Kamba mbili inafungwa na kibao katikati au kamba au chuma, kisha mtu anaketi pale, haswa watoto, kisha wanaanza kubembea, inaenda juu chini. Kwa hivyo swala la maisha kuwa bembea inajitokeza pale. Neema anaanza kuelewa kwamba maisha siku zote si sawa. Kuna wakati unakuwa juu, kuna wakati unakuwa katikati, kuna wakati unakuwa mbele.
Kuna wakati kuna kwa chini.
Kwa hivyo unaenda mbele, unarudi pale pale, wakati mwingine unatabasamu, wakati mwingine ni huzuni, na maisha yanaendelea. Na wakati Neema anaposema kwamba maisha ni bembea, Sara anaanza kutabasamu.
Mm-hmm.
Naam.
Kwa hivyo Sara anatueleza hii falsafa ya bembea ya maisha, na anataja kwamba kuna bembea tofauti tofauti. Kuna zile ambazo ni kamba, kuna zile ambazo zitakuwa ni chuma, lakini kile kifaa cha bembea kadri unapo songa mbele na nyuma, anasema kwamba ni jukumu letu kama binadamu kwamba tushiriki katika ule mchezo wa bembea. Leo hii nitakusukuma, kesho utanisukuma. Leo hii nitakuwa ni wakati wa furaha, kesho haitakuwa ni wakati wa furaha. Lakini huo ndio mchezo wa bembea, kwamba leo ni furaha, kesho sio furaha.
Kifaa wakati mwingine kwa sababu ni kamba au ni ile chuma kinaweza kikakatika, kikaanguka. Hatutaachana na mchezo tukaenda zetu, tutasalia pale pale, tutaifunga ile kamba tena na mchezo wa bembea ya maisha ukaendelea. Kwa hivyo anamwonyesha Neema kwamba kwa sababu bembea ya ndoa yangu pengine ilikuwa ile kamba ambayo ilikuwa imeishikilia ilikuwa imekatika, pengine kamba yenyewe ikawa ni kazi ya mume wake, kwamba sikuacha mchezo wangu wa bembea nikaenda zangu, nilisalia pale, tukaifunga kamba na mchezo wetu wa bembea ya maisha ukaendelea.
Ukaendelea.
Neema anaonekana kufurahia, anaonekana kutabasamu, hata anamwambia aha, naona leo hii umekuwa wakili mzuri sana wa huyu mlevi wako. Naye mama anasema sasa, iwapo sitamtetea nani mwingine atamtetea jamani? Kwa hivyo mama amefanikiwa kupatanisha fikra za Neema na kuzibadilisha kwamba asiwe na ule mtazamo hasi kwa babake, kwamba baba alikuwa ni mtu ambaye hajawajibika, kwamba baba ndiye amesababisha haya maradhi, kwamba baba ndiye alifanya haya na yale. Ameweza kuyabadilisha hadi Neema akaanza kukubali kwamba haya basi zilikuwa ni changamoto za ndoa, zilikuwa ni changamoto za maisha, haikuwa kwamba ni baba hakuwa amewajibika. Kwa hivyo unamwona sasa ametabasamu, anamwambia haya basi, kama ni kweli nakubali, ingawa shingo upande, lakini anakubali kwamba ni sawa, huyo mlevi wako basi, kipendacho roho hula nyama mbichi.
Mhm.
Tunaelekea tamati la onyesho la tatu na nitaanzia
Naam.
Onyesho la kwanza, kunradhi, la sehemu ya pili.
onyesho sehemu,
Sehemu ya tatu.
Sehemu ya pili, onyesho la kwanza.
naam. Pale tu mahali ambapo mwalimu alikuwa anazungumzia swala la Sara kutabasamu na swala la Neema kusema kwamba amekuwa wakili hodari. Sara alimjibu akamwambia kwamba lazima angemtetea Yona kwa sababu Yona ndiye aliyewapa hao watoto ambao wanao.
Watoto hodari.
Na watoto wenyewe ni hodari na wana akili nzuri tu. Na Neema akasema kwamba ama kweli mwana wa Yungi hulewa.
Kulewa.
Kwa hivyo anajaribu kutilia mkazo ile kauli ya Sara kwamba anamtetea kwa sababu ni mumewe. Kwa mazuri, kwa mabaya atasalia kuwa mumewe na bado ni baba ya watoto wake.
Kweli.
Na mwisho wa onyesho hili tunapata kwamba mazungumzo haya yanaelekea kutuonyesha kwamba mapenzi ni kwa raha na shida, na kipendacho roho hula nyama mbichi, kwamba ukivulia maji nguo lazima uoge tu. Iwapo maji ni baridi hauwezi toroka, utaoga. Na kila kitu ambacho kinalelewa au kinakuzwa lazima kifaidi watu. Kwa hivyo ndoa hii ya Sara na Yona ni ndoa ambayo ina changamoto kufikia sasa.
Kweli.
Sara amefikishwa mjini kwa sababu ya maradhi ya moyo, maradhi ambayo hakuzaliwa nayo, ameletewa na mumewe. Mumewe ambayo yeye bado pale pale anashikilia kwamba ni mumewe na anampenda jinsi alivyo. Swali tu kwa wanajamii ni kwamba jiulize, iwapo wewe ni Sara, ungekuwa unafanya nini sasa? Kwamba wewe umepelekwa hospitalini, watoto unao, wanafanya kazi, pesa ambazo mtoto wako anazo zote hazikufaidi chochote, inagharamia matibabu, lakini bado huyo mtu ambaye alisababisha wewe kuwa pale unampenda, na wakati mwingi haswa akimzungumzia vibaya, wewe ndio wa kwanza kumtetea.
Kumtetea. Naam.
Kumtetea.
Naam.
Pengine ni ile kauli ya kwamba wazee wetu waliishi karne ambapo shati iliporaruka walichukua uzi na sindano wakashona.
Wakashona.
Lakini sisi wa sasa shati ikiraruka tupa kando, nenda kanunue nyingine.
Tunatupa.
Kwa hivyo ndoa zetu zimeshindwa kusimama, makanisa watu wameshindwa kubakia. Kazini unakosana na bosi wako siku moja, unamrushia mkono, mimi nimeenda nitatafuta kazi nyingine. Hatujui kwamba shati ikiraruka inaweza ikashonwa. Pengine turudi kwa enzi za mababu zetu kwamba zile nguo zinaporaruka, jamani, tujifunze kushona.
Sisi hata hatutupi tu nguo wakati zimeraruka, hata uchafu tu hatuoshi.
Kweli.
Mhm.
Hatuoshi. Nguo inachafuka leo unatupa tu, unaendelea na shughuli zako, maisha ni kama kawaida. Kwa hivyo nadhani tumefika tamati katika onyesho hili.
Naam.
Maisha wakati Bella analeta chakula.
Naam, tumefika tamati.
Kumbuka alikuwa ameuliza iwapo chakula kitayari. Kwa hivyo Bella anaonekana akileta chakula pale mezani, akifanya maandalizi. Na pengine ni muhimu tutaje kwamba onyesho linaisha mama na mtoto wake Neema wakicheka.
Naam.
Kumbuka pale katikati ya onyesho, wakati mazungumzo yalikuwa yamenoga, kuna wakati hata Neema alilia. Alilia kwa sababu ya machungu ambayo alikuwa anayakumbuka. Lakini mwishowe Tunamwona mama na mtoto wanatabasamu, wamecheka, wamefurahi.
Wanatabasamu.
Bella yuko pale anaandaa chakula ili wote waweze kupata chajio. Kwa hivyo onyesho linakomea pale. Tunaingia katika onyesho la pili ambalo hatujui kama utafanya leo ama itakuwa wakati mwingine.
Naam.
Wakati mwingine onyesho la pili, wakati mwingine, kwa sababu tuna dakika moja tu kuweza kutamatisha.
Ni kweli.
Pengine tutamatishie kwako kabla mwalimu atamatishe. Onyesho la pili tutaanzia pale wikendi kesho.
Vizuri. Kauli yangu mwanafunzi unaijua bila shaka. Vitabu lazima tuvisome. Hautajua wahusika, hautajua maudhui, hautaelewa mtiririko iwapo hautakisoma kitabu. Tunafahamu fika kwamba kwa wakati huu vitabu bado havijafika mashuleni, lakini pengine tujikumbushe ya kwamba kulingana na taratibu za Wizara ya Elimu bado wanafunzi wa kidato cha pili bado wako katika kidato cha pili, na kulingana na mtaala wa elimu vitabu hivi vinastahili kutumika kuanzia kidato cha tatu.
Cha tatu.
Kwa hivyo tunatazamia kwamba wakati watafungua kwa muhula wao wa kwanza wa kidato cha tatu mwishoni mwa Aprili, vitabu vitakuwa vimefika shuleni bila shaka, kwa sababu mtaala wa elimu unataja kwamba lazima kwa wakati ule vitabu vya fasihi viwe vimefika shuleni. Kwa hivyo mwanafunzi, pale ambapo utakutana na hiki kitabu, chukua kitabu chako, anza kukisoma na bila shaka utapita fasihi. Utanipata katika mitandao ya kijamii Meshack Omuhaka Mkenya, na nambari yangu ya simu nitaisoma kwa kimombo ili tuishike kwa haraka: 0701 191 884, 0701 191 884. Tukipende Kiswahili, tukikuze Kiswahili, tukienzi Kiswahili.
Asante sana Mwalimu Meshack Omuhaka. Mwalimu Brian Odero, kutamatisha upande wako.
Naam. Naam, kauli yangu itakuwa kwa ujumla, Kiswahili kitukuzwe, tupende Kiswahili, tuache kasumba kwamba Kiswahili ni somo rahisi, wanafunzi wasome Kiswahili na tutapita. Na haswa katika masuala ya fasihi ni mazoezi, kwamba tufanye mazoezi siku zote, soma kitabu, elewa. Siku hizi baraza la kutahini mtihani KNEC inatahini sana ufahamu wa kitabu. Masuala ya maudhui ya ndoa, alafu unakuja pale unatumia hadithi ambazo ulipata kwa watu, unabambanya bambanya pale, unapata alama hazipo. Utapewa maswali mazito kama ploti, mandhari na kadhalika, na dondoo ikiwepo. Kwa hivyo lazima usome kitabu ukielewe. Na nilivyosema hapo awali kwamba Bembea ni tamthilia ambayo ni nyepesi tu, watu wasome, wapende Kiswahili. Na katika mitandao natumia jina moja tu, Brian Witkins, jina ambalo naliona hapo, Brian Witkins. Utanitafuta katika YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, sehemu zote zile. Enda YouTube channel yangu Brian Witkins, subscribe, ufuate vipindi. Na nambari ya simu pia vile vile nitaipeana katika lugha ya Kimombo kwa sababu kuna watu walisema hawakupata ile ambayo nilipeana hapo awali, 0718 754 668, 0718 754 668. Kwa hili kwa sasa tukienzi Kiswahili.
Naam, asante sana Mwalimu Meshack Omuhaka, asante sana Mwalimu Brian Odero. Mwelekezo wangu amekuwa ni Hiran Mugaisi. Wikendi kesho bado tutakuwa tukiangazia masuala mengi tu. Mwenzangu Dalmasa Kali ambaye leo ameshikika atakuwa amerejea, basi tukizamia masuala mengi kukufaa wewe mtazamaji, mwanafunzi, haswa kabisa unajitayarisha kwa mtihani wako wa kitaifa darasa la 8 kidato cha 4. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi na